Ni mwendelezo wa taarifa kutoka Utelezi TV ambapo viongozi wawili wa serikali ambao ni mkuu wa wilaya ya Ulanga Dr. Julius Ningu na mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya ya Lushoto mkoani Tanga Mathew Mbaruku wanatuhumiwa kwa ukiukwaji wa maadili kwa mujibu wa kifungu cha 6 na cha 12 cha sheria ya maadili ya viongozi wa umma namba 13 ya mwaka 1995. Taarifa iliyotolewa na Sekretarieti ya Maadili ya Viongozi wa Umma na kusainiwa na kamishna wa maadili jaji mstaafu Sivangilwa Sikalalilwa Mwangesi leo Septemba 4 mwaka huu 2023 imeeleza kuwa kutokana na tuhuma hizo, Baraza la Maadili litafanya kikao cha uchunguzi wa kina wa malalamiko hayo kwa mujibu wa kanuni ya 11 ya kanuni za maadili ya viongozi wa umma za mwaka 2017. Kikao hicho kinataraji kuanza majira ya saa 3 asubuhi tarehe 5 Septemba hadi tarehe 6 jijini Dodoma katika ukumbi wa mikutano ulioko katika ofisi za mkuu wa mkoa. Kwa mujibu wa taarifa hiyo ni kuwa uchunguzi huo ni wa wazi na unafanyika kwa mujibu wa kifungu cha 25 kifungu kidogo cha 5 na cha 29 kifungu kidogo cha 6 cha sheria ya maadili ya viongozi wa umma sura 398. Sekretarieti ya Maadili ya Viongozi wa Umma ni taasisi inayojitegemea chini ya Ofisi ya Rais ambapo ilianzishwa kwa mujibu wa ibara ya 132 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya mwaka 977 ili kutekeleza sheria ya maadili ya viongozi wa umma namba 13 ya mwaka 1995. Jukumu kubwa la taasisi hiyo ni kuchunguza tabia na mwenendo wa kiongozi yoyote wa umma kwa madhumuni ya kuhakikisha kwamba masharti ya sheria ya maadili ya viongozi wa umma yanazingatiwa. Hii ni Utelezi TV. Endelea kutufuatilia katika kurasa zetu mbalimbali za mitandao ya kijamii ikiwamo Instagram, Twitter na Facebook kwa jina moja tu la Utelezi Media.